It's a beautiful day. Hope uko good kinoma noma, na nikwambie hii ndio ile time pekee ambayo mimi na wewe tunakutana kwenye kideo chako kutazama saitakuaje, kuweza kujua leo tumeshuka na karakta gani. By the way, leo tunaye Umebadilika yake Dayoo ambaye imeongozwa na director Billy Lenz. Kuna story fulani tamu sana mle ndani, story fulani ambayo tukija kuileta kwenye mazingira ya kawaida inawezekana hata wewe ambao unanitazama hapo imeshawahi kutokea au imemtokea rafiki yako ama umeshawahi kufikiria kama kuna kitu kama hiki katika mazingira ambayo tunaishi kila siku, si ndio? Mimi naitwa Dash Clever, the Believer. Always unaponiona mbele ya kamera kama hivi, nyuma kamera anakuwa ni nyoka anayetema moto, anaitwa Dragon ambaye anahakikisha Dash Clever anakaa mbele ya kamera hivi. Wakati huo Class 2 Barbershop kutoka pale maeneo ya Survey anahakikisha nimeshanyoa na amefanya kila huduma ambayo inahitajika kufanya kwenye kichwa changu ili niweze kukaa sawa. Hata wewe unaweza kumcheki kupitia Instagram at Class 2 Barbershop. Mimi unaweza kunicheki kupitia Instagram at Dash Clever, lakini usisahau kutufollow kwenye page yetu ya Facebook ambayo inaitwa SAITAKUAJE, lakini pia pale YouTube at SAITAKUAJE ili kuweza kuona vipindi kama hivi na vingine vya nyuma na vingine ambavyo vitaweza kuja. Nikwambie kwamba time ni hii hapa kwenda kusikiliza kile ambacho anakisema director kuhusiana na story yake ambayo inaonekana ni story fulani ambayo kwenye mazingira kila siku yanatokea. Inawezekana hata wewe imeshakukuta kwa sababu ni story fulani ambayo inachukua yale mazingira halisi ambayo tunafanya sana kila siku. Mimi inawezekana na mwanamke wangu, mchumba wangu, yule mwanamke ambaye nampenda sana, namtambulisha kwa washikaji ili mwisho wa siku kinapotokea chochote basi wale wana kama wako mazingira wanakuwa na clear kila kitu. Lakini sometimes hao hao ndo wale ambao wanakuwa wabaya tena, wana cross yani hivyo, alafu waenda wanamaliza mambo mengine, lakini muda mwingine wanapeleka hayo mambo. Lakini tuongee kwenye mahusiano ambayo ni serious, kuna muda tunapenda kufuatiliana kwenye simu, lakini vile vile mpaka ufuatilie, inawezekana kuna kitu umehisi ama kuna kitu umekiona, si mbaya, lakini vile vile kuna muda si nzuri. Tuishi maisha ambayo ya uhuru, lakini kwenye kutambulishana tuangalie na watu wa kuwatambulisha. Kuna washikaji ambao tunao, by the way, inawezekana huko ni wale washikaji fulani ambao wanaonekana ni magangster, yani wana character fulani za kiuniuni. Wale tunapopeleka manyumbani kwetu na kwenda kuwatambulisha kwa mashemeji zao tuangalie. Lakini kina dada hapa nipo na nyie, tunapowatambulisha mara nyingi mnakuwa mnaangalia sana mashemeji. Inawezekana mimi nikawa na sura ya baba, ukamwona shemeji ambaye nimekutambulisha ana kasura fulani hivi ambacho tunasema kasura kakwenda, alafu mwisho wa siku wewe ukaanza naomba namba shemeji au ukaanza kutafutana huko. Umeona, inakuwa si vizuri, kwa sababu wakati mnakutana nyewe wawili ambao mko kwenye mahusiano, shemeji hakuwepo, au kama alikuwepo hakuwa na mchango wowote. Mimi na wewe ndo tulikutana tukaanzisha mahusiano, mimi na wewe ndo tunayavunja mahusiano, lakini sio mtu wa pembeni ambaye tunamruhusu, hususan hawa mashemeji ambao tunawapa airtime kubwa sana kwenye mahusiano yetu. Twende tukamsikilize Billy Lenz, then we'll be back.
Siwezi kukubadilisha.
My feeling make it.
Ulianza na visa visa, ukinolola kunja lita, maugomvi bila visa, inaonesha umenichoka. Basi usingetia nia kawezi, umebadili gia na wendi, naona una chati nao tena wengi, nisikufuatilia.
Story ya nyimbo ya Umebadilika inahusu mahusiano ambayo ya vijana wengi ambao wanapenda kuchukuliana wanawake zao. Yaani unakuta labda mimi na mtu wangu namtambulisha kwa washikaji, washikaji wanatokea kuvutia naye na wanatokea kuvutiwa naye, wanamtongoza na wenyewe wanamchukua. Kwa dunia sasa hivi hayo maisha kama yanaenda kuwa kawaida hivi. Kwa hiyo sasa nikataka hicho kitu nikionyeshe kupitia wimbo huo. Kwa hiyo nikatengeneza script ambayo inahusiana na hicho kitu, iko kistori. Nikatengeneza hiyo story ambayo mshikaji alikuwa na rafiki yake ambaye sio rafiki ambaye wanaonana mara kwa mara, ila ni rafiki yake. Siku moja wakiwa kwenye sehemu ya vinywaji tuseme, wanapata vinywaji kidogo yeye na mtu wake, akaja yule rafiki yake akamtambulisha, bwana huyu ndo shemeji yako, vitu kama hivyo. Lakini kwenye video tukiangalia pale tunamuona kwamba jamaa alitokewa kumtamani yule binti. Kwa hiyo yule binti aliporudi nyumbani, yeye na mtu wake wakawa wakiendelea na maisha yao kawaida, ila inaonekana kama yule binti anaanza kubadilika badilika, anakuwa na tabia tofauti na mwanzo. Alikuwa anamheshimu mtu wake, akaanza akawa mheshimu, anamchukulia poa, anamuona ana hela, Akimuongelesha kitu anajibu shiti. Kwa hiyo na video yetu sisi story hatujaanzia mwanzo kabisa, tumeanzia katikati, ili kwa sababu pia nyimbo ina dakika 2 tu na lazima ujumbe ufike na msanii pia aonekane anavyoimba. Kwa hiyo tukaamua video tuifungue katikati ya story, yani kwamba tayari jamaa ameshaanza kumchunguza mtu wake, yani kwamba anamchunguza mtu wake kwamba huyu siku hizi yupo tofauti, lazima kutakuwa na sababu. Na sisi wanaume tunajua kwamba mwanamke akianza kuleta mambo fulani hivi, kama unamuona yuko tofauti, amebadilika ghafla, lazima kuwe na kitu nyuma yake. Kwa hiyo jamaa anaanza kumfuatilia mtu wake, anamfuatilia. Video inapofunguka pale tunaona yule mwanamke anachati kwenye simu, inaingia namba ngeni. Inavyoingia namba ngeni, ananyanyuka anaenda bafuni kuongea nayo. Kwa sababu msanii ashaanza, jamaa ameshaanza kumfuatilia huyo binti toka muda. Kwa hiyo ananyanyuka pale, anaenda anachungulia pale, anamwangalia, anasikia anachokiongea, anagundua da, huyu anachokifanya ni kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo pale yule msichana anapotoka bafuni, anamkuta jamaa amesimama sasa, anamsubiri kwa hamu. Ndio alipofika pale ugomvi, yani lazima siku zote lazima mwanamke wako anapokufanyia kitu kama hicho lazima uulize, lazima wewe mwenyewe umind, yani kwa nini? Ila kwa sababu tulitaka kufikisha tu ujumbe kwa vijana ambao wana hizo tabia, yani kwa sababu inawaharibia watu malengo yao. Unakuta kijana ana malengo labda na mwanamke wake, ameshaweka malengo, target yake, bwana mimi huyu mwanamke wangu nitamuoa, atakuwa mwanamke wangu mimi wa ndoa. Umeelewa? Na sisi wanaume tulivyo bwana, tukitarget bwana huyu mwanamke sisi ndo tunamtaka. Huyu bwana ndo nitadili naye maisha yangu yote. Uwaga tuna invest sana kwa kweli. Uwaga tunaweka budget sana. Kama mimi budget zangu za video uwaga zinaisha sana. Uwaga tuna invest sana. Unajua? Sasa kula kama jamaa ka invest, maskini ya Mungu, kijana wa watu mdogo, ndo kwanza msanii anaanza muziki, kaeka 200 300 anampa mwanamke, anamlemba, mmeona kama pale rasta zile za gharama, umeona kope kope nini. Alafu dakika ya mwisho jamaa from nowhere unakuta kitu kimependeza tu kipo, unapita nacho. Kikweli inawarudisha sana nyuma watu katika mahusiano. Unakuta mtu ana malengo yake makubwa sana wa mwanamke, mtu unakuja unaingilia kati, unavunja vitu vinakuwa vieleweki, unaharibu mahusiano ya watu. Alafu tukataka kuweka kwamba tuonyeshe ni mbaya zaidi, unakuta ni rafiki yako. Umeelewa? Kwa vijana wengi sana wa mjini wa sasa hivi yani wana hizo tabia, na kiukweli sio tabia nzuri. Hata kimaadili yetu sisi wa Tanzania tulivolelewa sisi vijana haipendezi kiukweli. Hata kama wazee wetu wakija kuona hivyo vitu kama hivyo kwa vijana kama sisi, inakuwa haileti picha nzuri. Kwa lengo lilikuwa ni hilo, kurekebisha na kuonyesha vitu japokuwa ni kwa dakika 2, lakini tujaribu kutengeneza kitu ambacho watu wakikiona kama vijana watajifunza pia na kuendana na nyimbo jinsi msanii alivyoimba na kutengeneza vitu kama hivyo. Mimi bwana nikimkuta mtu wangu yupo na mtu mwingine, da, ina maana huyo si ndo atakuwa mtu wake. I say itaniuma sana. Kwa sababu pia mimi bado mdogo sana. Sasa da, akinifanyia kitu kama hicho kwenye umri huu atakuwa amenitesa sana. Ayo nitaumia. Yaani siwezi kusema nitafanyaje kwa sababu pia hicho kitu hakijawahi kunikuta. Ila da, I say nitalia sana. Naweza nikalia mpaka asubuhi, kesho kesho kutwa nikafuliza hata siku 3 mfululizo, yani ni za kulia, na nikasali sana. Napenda sana kusali. Kwa wakati huo mimi nitamwacha, ila baadaye naweza nikamtafuta tena. Inategemea nilikuwa nampenda kiasi gani. Ila da kiukweli yani ni kumuomba Mungu tu asikukute, ila kiukweli naweza nisirudi tena. Nikaendelea na mambo yangu, kwa sababu kurudi rudi kujichoma choma kila siku sio kitu kizuri, unaweza ukatoboka kabisa. Kwa hiyo bora uache unavyojichoma usipakanyage tena.
I hope umempata vilivyo director Billy Lay, amekuelezea A to Z idea yake ilikuwa inalenga nini. Kama ulivyomsikia vizuri, ni mazingira ambayo tunaishi kila siku, ni mazingira ambayo yanatupa ugumu sana. Kuna muda inawezekana, kuna muda kuna mtu ambaye unamhitaji sana kwenye maisha haya, hususan kwenye swala la mahusiano. Unaona huyu ndo mtu ambaye anafaa kujenga naye future, anafaa kuwa mama watoto ama anafaa kuwa baba watoto, lakini issue ya kuingiza ushikaji unakuja kuharibu kila kitu. Umeona by the way ilivyokuwa Mshikaji kamtambulisha mchumba wake kwa rafiki, mwisho wa siku rafiki anakuja kuruka naye. Tunatakiwa sana, kuna muda tuwe makini sana, tutumie akili kubwa sana kwenye swala zima la mahusiano ili mambo yasiyo na lega lega hivi. Tunataka mahusiano ambayo yako very strong. Kwa hiyo kuna muda tuangalie wale watu wa pembeni ambao tunawashirikisha. Kwa hiyo kuna muda tutumie akili kubwa sana kudeal na watu kama hawa hapa. Tuhakikishe mashemeji ambao tunakwenda kuwatambulisha ni mashemeji ambao watakwenda kuhakikisha mahusiano yetu yanafika sehemu fulani. Alafu tuhakikishe ni watu ambao unapotokea mtafaruku baina yangu mimi na girlfriend wangu ama baina ya girlfriend na mtu wake, ni watu ambao wanakuwa wanasimama mstari wa mbele kuhakikisha wanakwenda ku sort out kila kitu, wanakwenda ku solve, ambao wanakuwa na maneno fulani mazuri ambao watahakikisha basi wanakuwa na uchungu kama nilokuwa nao mimi ambaye kuna mtu nataka, kama kuna mwanamke wangu ambaye nataka kugombana naye. Kwa hiyo tuhakikishe watu kama hao hapo. Huyo ni Billy Lenzi ambaye ameeleza vizuri kabisa kila kitu. Sasa time ni ya kwako ambaye unatazama hapo kuweza kujua sasa naona maoni gani. Unaweza kumtambulisha mwanamke wako kwa rafiki yako? Athari za kumtambulisha ni zipi? Faida za kumtambulisha ni zipi? Na je, ikitokea umemkuta boyfriend wako ama girlfriend wako amekaa na shemeji yako katika picha fulani hivi ambalo unaona hili mbona silo hili, au kama inawezekana unatoka hivi, action gani utachukua? Wako watu ambao wanaweza kaacha pale pale, yuko mtu ambaye atapotezea, lakini kuna mwingine ambaye anaweza akafika sehemu husika akajoin nao ili kuweza kujua kilikuwa kinaongelewa kitu gani. Kwa sababu kama ilikuwa ni mada nzuri wataendelea, lakini kama kuna kitu kibaya walikuwa wanakiongelea, maana kwa ukifika watu watanyamaza au watabadilisha mada, au kuna posture zile tunaziita, utaona kabisa zimebadilika kwamba kuna kitu kilikuwa kinazungumziwa hapa. Time ni ya kwako mwana saitakuaje. Wakati huo endelea kutucheki kwenye mitandao yetu mbalimbali. Mimi naitwa Dash Clever, ni cheki kupitia Instagram @DashClever, tucheki vile vile kupitia YouTube @saitakuaje, lakini usisahau pale Facebook tunapatikana kwenye page ile, andika SAITAKUAJE, utaweza kuona haya yote ambayo yanatokea huku. Time ni yako mwana SAITAKUAJE. Sasa hivi twende mtaani tukajue wadau wanasemaje. Mambo ni matatu. Athari kubwa ya kumtambulisha iko wapi na faida ya kumtambulisha iko wapi? Time ni yako.
Kwanza kabisa mimi nishawahi kweli, nishawahi kumtambulisha mpenzi wangu kwa marafiki zangu, lakini athari ambazo nilizipata kwa marafiki zangu walikuwa wanamtamani mtu ambaye na date naye. Umeona? Alafu kingine athari ambayo nilikuwa naipata, nilikuwa naachana sana na watu wangu ambao nawatambulisha kwa marafiki zangu kwa maneno yao ambao wanaonipa kuhusiana na yeye. Kila mtu anatoa comment juu yake. Alafu mimi pia si ule mtu wa kuchukulia vitu kawaida, umeona? Kwa hiyo lawama zikiwa nyingi sana naamua kuachana nacho. Hizo ni baadhi ya athari mbili ambazo nimekutana nazo baada ya kumtambulisha tu mtu wangu kwa marafiki zangu wa karibu. Ikitokea kama nimekutana na rafiki yangu na mke wangu katika mazingira yale ambayo yanaonyesha kabisa wao ni wapenzi, bwana, kwanza itaniuma, lakini cha pili nitakachokifanya nadhani nitaachana naye yule mwanamke. Nahisi hatonifaa. Cha tatu, rafiki yangu lazima tutagombana almost hata miezi kadhaa tutagombana. Yeah. Alafu cha nne na cha mwisho nahisi mimi nitarudisha tu kisasi. Nitarudisha, tutahakikisha tu rafiki yangu mtu wake ambaye atakuwa naye lazima na yeye akipate pate.
Kwa mimi kumtambulisha mpenzi wangu kwa washikaji kuna faida pamoja na hasara zake. Faida ni unakuta, unajua sisi ni binadamu tunakutana, Naweza labda demu wangu akapata matatizo sehemu fulani, mitaa ya mwana labda hiyo anakaa, kama amjui aweze akamsaidia akatoa msaada, ila kama anamjua huu ni shemeji yangu lazima atamsaidia. Na pia vile vile kuna hasara zake pia. Unajua kuna wana macho nini wanaitwa, anaweza akamuona mchumba akamuelewa, labda huyu mwanamke ana sifa za mwanamke anayemtaka yeye, akampenda, akamtongoza na mwisho wa siku akaanzisha mahusiano. Kwa hizo ndio faida, hasara zake. Of course nikimkuta mwanamke wangu yupo na mshikaji kwenye pozi la kimahusiano, aisee, moto utawaka hapo, kwa sababu siwezi kujishikilia hata kidogo mzee wangu. Lazima varangati, yani lazima la varangati itokee. Sina roho kwa kweli. Lazima mtiti, yani kwa mwanamke na kwa mshikaji pia lazima nilianzishe, siwezi kupoa. Ila kwa mshikaji mahusiano yanaweza akaendelea na mwana, kwa maana mimi yani swala la mtu wangu mimi kutembea na mshikaji, mara nyingi makosa naonaga kama yapo kwa mwanamke, sio kwa mshikaji. Kwa hiyo kwa mwanangu
Mahusiano yetu yataendelea urafiki, ila kwa demu kwa kweli nina kinyaa, siwezi kurudia mzee.
Faida ya kumtambulisha ipo, kwa sababu unaweza kumtambulisha, si ndio? Unaweza kumtambulisha kwa washikaji, bwana huyu bwana ndio demu wenu au bwana ndio shemeji yenu bwana. Ila kuna wengine akawa sio bwana kama waaminifu. Mwisho wa siku anaweza kana mtu akamlike afu kasema bwana huyu bwana shemeji yenu, afu mwisho wa siku unaweza akamtokea mbele mbele, afu mwisho wa siku akamtongoza, ikawa ukam pia mwisho wa siku katika mazingira kama hayo. Sometimes unaweza kumtambulisha pia, inawezekana katika kutambulisha pia inawezekana ikawa vitu vingi sana. Kutambulisha mimi naweza nikatambulisha sema kwa uaminifu, kwa sababu naweza nikakutambulisha ni muangalie mshikaji wenyewe na bwana huyu mshikaji wangu namtambulisha kwa hiyo uhakika atikeli ndio inatakiwa mpaka unatakiwa mtu unamtambulisha nini. Umeona hivyo tu kaka.
Endapo mimi nitamkuta labda mpenzi wangu au mke wangu yupo katika pozi fulani la kimahaba na rafiki yangu wa karibu, cha kwanza itanishtua kidogo, lakini kitu ambacho mimi nitakachokifanya ni kujaribu kutaka kujua kwamba ukaribu ule umetokana na nini. Na mara nyingi ukaribu wa rafiki yako kuwa karibu na mpenzi wako ama mke wako unategemeana na wewe mwenyewe jinsi ambavyo umewazoesha. Mimi nafikiri kama wewe mwanaume umemzoesha mpenzi wako mara nyingi kukutana mara kwa mara na mke wako au mpenzi wako, rafiki yako anakuja nyumbani au anakutana na mpenzi wako ama mke wako mara kwa mara, wamekuwa wakipiga simu, wanakuwa wakiongea, wakichati au wakiwa karibu zaidi, yani kwa ajili labda maongezi. Mimi nafikiri hutaweza kumlaumu mtu yoyote, kwa sababu mtu wa kwanza wa kumlaumu ni wewe mwenyewe, kwa sababu ulitengeneza mazingira ya yule rafiki yako kuweza kuwa karibu sana na mke wako. Na nafikiri ukaribu wa mwanamke na mwanaume ni sawasawa na sumaku na mabati. Mimi nafikiri kuweka karibu, ukiweka sumaku na mabati karibu, basi mimi nafikiri itavutana tu, lazima vitavutana tu. Ni sawasawa nasema kumweka swala katika zizi la kumweka kondoo katika zizi la chui, au chui na kondoo kuweka sehemu moja, ni swala ambalo kwa yeyote haitoweza kuwa, kwa sababu mwanaume ameumbwa kutamani na mwanamke ameumbwa kupenda. Unajua mwanamke ni mtu mwenye huruma sana. Inapotokea kwamba anajua kabisa kwamba huyu ni rafiki wa mume wangu na huyu ni ndugu wa mume wangu au ni ndugu wa mpenzi wangu, lakini kulingana na ile kubembeleza au yale maneno matamu ambayo atakayoyapata kutoka kwa yule rafiki yako au kwa mwanaume, basi atajikuta moja kwa moja inafikia kipindi kwamba anamkubali, si kwamba amempenda. Hapana, mwanamke ni ngumu sana kupenda, na akikupenda ndo amekupenda. Lakini mwanaume ni mtu ambaye anatamani. Kwa hiyo akishamtamani kulingana na muonekano wake, kwa sababu kila mmoja anatamani, ana matamanio kulingana na kile ambacho anachokiona kwa wanaume. Lakini mwanamke huwa yeye hapendi pendi tu kama unavyofikiria. Au mwanamke anachokifanya, atakachokifanya cha kwanza ni huruma. Mwanamke ni mtu mwenye huruma. Mwanamke anaweza akamkubalia mtu katika masuala ya kimapenzi pasipo kumpenda. Yani atamkubalia kwa sababu ya ile huruma yake, kwa sababu ya kumbembeleza na masuala mengine. Hivyo basi kama mimi nitakapomkuta rafiki yangu yuko na mpenzi wangu au na mke wangu, cha kwanza wa kujilaumu ni mimi mwenyewe kwa kutengeneza ukaribu baina ya yeye na rafiki yangu, kwa sababu mapenzi tunasema ni hisia. Huwezi jua mimi nimempenda huyu mpaka kufikia hatua nimeamua kuwa naye na vigezo vyangu ambavyo mimi vimeniridhisha mpaka huyu mimi kubahatika kuwa naye, na hujui nimempataje pataje mpaka kufikia leo hii yuko kwangu. Leo hii rafiki yangu uje tu kwa ajili ya matamanio yako uanze kuleta vitu ambavyo haviko sawa, conflict ambazo kwa mtu yeyote hatuweza kukubali. Na ndio maana watu wanapigana risasi, wengine wanauana, wengine wanavunja undugu, wengine wanavunja urafiki. Usiruhusu hata siku moja rafiki yako wa karibu, hata ndugu yako, usije ukamwamini na mpenzi wako au rafiki yako, kwa sababu mapenzi hayagawanyiki.
Kile ambacho director amekifanya kwenye video yake Dayoo kipo mtaani, Mazingira ambayo tunaishi kila siku, of course tumeona yanaakisi yale yaliyomo. Kuna watu ambao wanatambulisha, yako madhara kama ulivyosikia, lakini vile vile zipo faida kama ulivyosikia, watu wamekwenda kutoa maoni. Hata wewe una time ya kutoa maoni, lakini sehemu pekee ni kupitia kwenye akaunti ya YouTube pale, comment, like na subscribe. Lakini kupitia akaunti yangu ya Instagram @DashClever pale unaweza kuja ukadondosha ujumbe wako moja kwa moja nikaweza kuusoma hewani, si ndio? Bilenzi ametuambia mazuri na mengi zaidi. Hata mimi mwenyewe nilikuwa natamani siku moja nikutane na video kama hii ambayo itakuwa inaelezea mazingira halisi ya mtaani kuhusiana na mashemshem yale ambayo wanakwenda kuyafanya kila siku. By the way, usisahau hii ni SAITAKUAJE ambayo inakuja kila siku za Jumanne na marudio yake ni siku ya Jumatano ndani ya Channel 10 Plus. Mimi naitwa Dash Clever na anayesimama nyuma ya kamera always ni nyoka mbaya Dragon ambaye anayetema moto mkali sana na hakikisha Dash Clever anapokaa mbele ya kamera kila kitu kinakaa sawa. Production manager Said A Nyamgunda anahakikisha usalama huu ambao unauona hapa unakuwa mzuri. Ujumbe wa leo ni kuambie kwamba walituona wasumbufu pale tulipowahitaji, lakini leo hii wanatuona tunadharau tulipoamua kuacha waendelee na maisha yao. Me and you until next time, tukutane Jumanne ile inayofuata. Ukiona mtaani njoo tupige story, ukiona mic hapa usisite kuja kutoa ujumbe wako. Asante.